Leo nimeambiwa niandae mabibi harusi, niwaandae mabibi harusi kwa ajili ya bwana harusi, maana hatujui siku wala saa, hatujui saa ambapo bwana harusi atakuja. Hivyo leo nimekuja hapa kuandaa mabibi harusi. Naomba unipe dakika zako chache sana unisikilize ninachotaka kuongea. So nina vitu vingi ambavyo ningetamani nikushirikishe. Siwezi kurusha video mara kwa mara kutokana na device ambazo niko nazo. Hizi device zinanipa changamoto, ila kwa uhakika Bwana atafanya jambo na tutafika mahali ambapo tutaweza kuweza kurusha vitu live na tutaweza kutoa hizi video kwa wakati. So kuna vitu vingi ambavyo Mungu amenionyesha kuhusu Tanzania ambavyo vitatokea mwaka huu, na vingine vimethibitishwa na watumishi wa Mungu kuanzia mwaka jana na hadi kuingia mwaka huu, lakini mimi amenionyesha mwaka huu tumeingia ndio kanionyesha. So ni vitu vingi ambavyo ningetamani nikushirikishe ili uwe aware. So I am here to give you the word of God. Mungu anachotaka majira haya tunayoendea, majira haya mpaka mwezi wa 6. Sijui kuhusu huko mbele, lakini nimepewa mpaka mwezi wa 6. Mpaka mwezi wa asubuhi ya leo Bwana amenipa hili neno niambatanishe na ujumbe huu. Kabla sijaongea cha kuongea, naomba usome Mathayo sura ya 25. Naomba tu usome Mathayo sura ya 25. Hii sura ilikuwa inaongelea kuhusu wanawali 10 waliotoa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Na anasema kwamba wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Sasa ikafika mahali bwana harusi amefika, sasa imefika muda wa kumlaki. Wale waliotoa mafuta na taa zao wakaweza kumlaki bwana harusi. Wako harusini sasa. Bwana harusi amechukua wale watano ambao walikuwa wametoa taa zao pamoja na mafuta wamekuja nayo, akawachukua hao wakaingia harusini. Wale ambao walikuwa hawajaja na mafuta, wale walikuwa wameenda kutafuta mafuta, wanarudi wanagongea, bwana tufungulie. Ule bwana harusi akawaambia, siwajui nyinyi, siwajui. Akaambia siwajui nyinyi, siwajui. Sasa baada ya hapo Yesu akasema, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Ukisoma taratibu, soma taratibu mpaka 25 nzima, 25 nzima. Isome taratibu. Hatujui siku wala saa Yesu atakapokuja. Anaweza akaja kwa ajili yako, anaweza akaja kuja kwa ajili yangu, anaweza akaja kwa ajili ya familia, anaweza akaja kwa ajili ya nchi, anaweza akaja kwa ajili ya mji. So kwenye Biblia wamesema, wameweka utofauti wa wale watano wenye busara na wale ambao ni wapumbavu. Biblia imeweka huo utofauti hapo. Kwa nini tu isingesema kwamba tu wengine wamebeba mafuta, wengine hawajabeba? Wamespecify wakasema wenye busara wakabeba mafuta pamoja nao, wakatoa na taa zao. Ambao ni wapumbavu hawakubeba mafuta. Wale wenye busara walifanya maandalizi kabla ya safari. Kabla hawajaenda walifanya maandalizi mapema. Walisoma haya majira ni majira gani. Kutakuwa kuna majira ya usiku. Hizi taa zetu bado zinatakiwa ziwe zinamulika. Wale wenye busara walifahamu, walifanya maandalizi mapema, hawakupuuzia. Maana wote hawakujua saa. Hamna aliyekuwa anajua saa pale kwamba bwana harusi atafika saa ngapi. Hapana, hawakujua.
Walikuwa waambia waende wakamlaki bwana harusi. Ndio maana ikafika mahali wakasinzia, maana bwana harusi alikuwa amekawia. Sasa bwana harusi amekawia, Na sisi huku hatukusoma majira, hatukusoma hizi nyakati gani. Je, sisi tunatakiwa tujiandaaje? Tujiweke vipi kiasi kwamba tuna hata bwana harusi atakapokuja atukute sisi tuko sawa, atukute na vigezo vyetu, tuna hivyo vigezo vya kuingia harusini, atukute taa zetu ziko vizuri na mafuta tunayo. Atatukutaje kama sasa hivi hatuwezi tukasoma majira haya ni majira gani na vitu gani vya muhimu tunatakiwa tunavifanya sasa hivi kufanya taa zetu ziendelee kuwaka, kufanya kwamba pale hadi bwana harusi atakapokuja atukute tuko sawa, tuna hivyo vigezo. Mimi sijui saa na wewe hujui saa ambapo bwana harusi atakuja, na kama akija tutakuwa tuko sawa? Tutakuwa je na vile vigezo ambavyo vitakavyotufanya sisi tuingie katika harusini? Je, tutakuwa na vile vifaa na vile vigezo vyote ambavyo vitatufanya sisi tuingie harusini pamoja naye? Je, tutakuwa tumejiweka sawa? Tumeweka sawa na Mungu? Tumeweka sawa na wanadamu? Je, tutakuwa kwenye hali gani? Tutakuwa kwenye hali gani? Ni kitu ambacho nataka nikuulize siku ya leo kabla sijaondoka. Nimeona Tanzania 2024, nimeona Tanzania ikiwa katika uharibifu mkubwa. Uharibifu ambao haujawahi kutokea. Uharibifu ambao haujawahi kutokea. Cha kwanza naomba niwape pole wale watu ambao waliopata hayo maafa ya maji Dar es Salaam. Naomba Mungu awape faraja popote pale mlipo, awape haja za moyoni wakati huu ambapo mnapitia changamoto hiyo. Hilo ni la kwanza. La pili, naomba kuongea sasa kwamba kuna kitu kingine ambacho kitatokea ni zaidi ya pale, zaidi ya hilo lililotokea hapo, which is ni kitu ambacho ni jambo ambalo limethibitishwa na watumishi wa Mungu kama watatu hivi ambao mimi nawafahamu. Watumishi kama watatu wamethibitisha hilo jambo ambalo litakuwa ni janga kubwa sana ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Watumishi kama watatu wamethibitisha hilo jambo kwamba linaenda kutokea, na wapo watumishi ambao wapo behind the scene, watu hawawajui, lakini ni watumishi wa kweli na wapo wanaombea hilo jambo. Mungu atusaidie, turehemu lisije likatokea. Sasa huo uharibifu ambao utaenda kutokea, nimeona unatokea, nimeona kama unatokea pande za mikoa ambayo ipo karibu na bahari, na huo uharibifu ambao utakaotokea hapo ni mkubwa sana, ambapo utawafanya watu wahame. Nimeona watu wanahama mikoa, wanatoka mikoa ambayo ipo karibu na bahari, wanahamia kaskazini, wakidhani kwamba kaskazini kutakuwa kuna afadhali. Nimeona watu wanaohama katika hiyo mikoa ambayo ipo karibu na bahari, bahari ya Hindi. Nimeona watu ambao wanahama huko, wanahama kwa sababu ya hofu. Nimeona watu wengi wanahama kwa sababu ya hofu. Hofu ya kwamba hawatoweza kuishi, hofu ya kuokoa maisha yao. Hivyo nimeona wanahamia mikoa ya kaskazini, kwamba kwa kuwa mbali na bahari, kwamba bahari au jambo la maji ambalo linaweza likaathiri katika ukuu, katika geographical big area, katika eneo kubwa sana la mikoa hiyo ambayo iko karibu na bahari. Wanahama kwa sababu ya hofu kwamba hilo janga au huo uharibifu unaweza ukatokea katika eneo kubwa zaidi katika hiyo mikoa. Hivyo wakaamua wahamie kaskazini. Sasa bila kujua kwamba kaskazini pia kutakuwa kuna uharibifu unaendelea. Ile mikoa ambayo ipo karibu na bahari, uharibifu wake ni mkubwa kuliko huu wa kaskazini. Sasa nimeona watu wanakimbilia kaskazini, wakati huko kaskazini pia nimeona pia kutakuwa kuna uharibifu mwingine. Inaweza ikaogopesha, sijaizungumza kama inavyotakiwa kuizungumza, lakini inaweza ikaogopesha. Lakini mimi ninachotaka kuambia usiogope. Nachoenda kukiongea nitaongea kwa makali yake. Kwa hapa sitopunguza. Nachotaka kuongea ni kwamba inaogopesha zaidi pale Mungu anaposema kuhusu, anakuonyesha kwamba kuna jambo baya litatokea, lakini anakuambia kwamba waambie watu wangu wajiandae. Yaani anakuambia watu wangu waambie wajiandae, bibi harusi ajiandae, bwana harusi nakuja. Yaani hakwambii kwamba oh, hili jambo ombea, hili jambo baya ombea, kwamba naombeni watu wangu waombe ili iweze kuzuilika. Ujumbe anakuambia kwamba waambie watu wajiandae, mwambie bibi harusi ajiandae, awe tayari, bwana harusi anakuja, maana hajui siku wala saa. Hiyo sehemu ndio inaogopesha zaidi kuliko haya mambo yote hayo niliyoongea huko, oh, sijui uharibifu, sijui janga. Lakini kwa watu wa Mungu, I guess inatakiwa better news. Fanya uamuzi leo wa kumpa Yesu maisha yako. Kwa hakika siku hiyo itakapofika, atakutambua wewe bibi harusi wake na utaingia harusini pamoja naye. Naomba umpokee Yesu siku ya leo. Yeye ndo atakaye kuongoza. Naomba ufuatishe maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto wako. Ninakiri kwa kinywa changu na ninaamini kwa moyo wangu kwamba Yesu ulikufa na ukafufuka katika wafu kwa ajili yangu. Ninaamini kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisafishe dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninakubali leo Yesu uingie kwenye maisha yangu. Nimeamua kuacha njia zangu mbaya, nikufuate Kristo. Karibu Yesu Kristo maishani mwangu. Uwe kiongozi, uwe mwalimu, uwe mwangaza, uwe nuru yangu. Karibu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa umefanywa kuwa mwana wa Mungu. Hongera sana. Umefanya jambo la busara sana siku ya leo na kamwe hautojutia. Ninaomba siku ya leo au ukipata muda uende au ujisalimishe katika kanisa ambalo linaamini kuhusu Roho Mtakatifu na uamini Yesu Kristo, na uhakika kwamba utakuwa sehemu salama. Usisahau kuwa na muda wa kuomba, usisahau kuwa na muda wa kusoma neno la Mungu, usisahau. Hivyo ujumbe wangu wa mwisho kwa wote ambao wananisikiliza siku ya leo, tujiandae, mimi na wewe, tutubu, tuombe rehema kwa Mungu. Wakati tunapokosea tuombe rehema. Wakati tunapofanya vitu vya hivi na hivi, tutengeneze na Mungu, tutengeneze pia na wanadamu. Tuwe kwenye hali ya maombi. Naambiwa kuhusu maombi. Maombi yani hata kwa siku usiache siku ipite usio, yani kwamba hujaomba. Nimeambiwa tuwe tunaomba, Tuwe katika hali ya maombi nyakati zote. Tuwe kwenye hali ya maombi. Nimeambiwa pia tusisahau kuomba. Nimeambiwa tusisahau kuomba sana. Nyakati hizi tunatakiwa tuwe watu wa kuomba sana. Hivyo na Mungu atutie nguvu sote tuweze kufanya hivyo, mimi na wewe tuweze kufanya hivyo. Ni hayo tu ambayo nataka kushirikisha na wewe. Mungu akubariki sana kwa ambao unanisikiliza, na Mungu atupe nguvu tuweze kutendea kazi haya ambayo yamesemwa siku ya leo. Uwe na siku njema. Naomba ushare hii video kwa watu mbalimbali ambao unataka wasikie. Endelea kusubscribe na kulike, kwa sababu unavyozidi kufanya hivi unaifanya video hii iwafikie watu wengi zaidi. Na ingekuwa ni jambo jema sana kama ujumbe huu wa muhimu ufikie watu wengi sana Tanzania hii. Popote pale unaposikia, nikushukuru na nikutakie siku njema. Shalom.